Hii hapa ni Timamu TV, mchongo mzima huu hapa ni exclusive interview. Unaweza ukawa umeshangaa mtazamaji, leo hii tumesimama, lakini ni moja tu ya kukuletea kile ambacho unastahili kukipata kutoka kipande hiki hapa. Hizi hapa ni studio za Timamu TV na mimi ni Pablo Mlatini aka Pablo, inakuwa iko njema na inakuwa iko sawa sawia. Niko na mshikaji anafanya game ya Bongo Flava, anajulikana kwa jina la YJ.
PELEKA, pe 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 PELEKA, pe pe PELEKA, pe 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 PELEKA.
Big bro, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama gawa.
Hapo hapo.
Nataka nijue mzee, mchakato mzima wa game kwa macho yako mawili unaionaje? Game inasogea au bado imebaki pale pale? Game nzima ya kibongo bongo.
Game inasogea sana sasa hivi, tofauti na mara kwanza. Sasa hivi kila siku baada ya siku mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo mengi sasa hivi yanaonekana na kazi nzuri sasa hivi zinazidi kuonekana. Kwa hiyo game kwa sasa yani iko vizuri zaidi.
Idea nzima ya ngoma yako mzee ilikuwa kuwaje mpaka kuchora ule mkono?
Idea ya ngoma yangu bwana ilikuwa kama mtihani. Kwanza ni idea imetoka hapo hapo studio. Tulikopo na T-Touch, tulikopo na jamaa mmoja alikuwa ni Msweden. Tumefanya kazi hii iliyotoa sasa hivi ni remix. Tumeachia yenyewe, nilifanya na jamaa mmoja anaitwa Christmas. Ya remix nimefanya na Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi. Kwa hiyo sasa hivi ya Chege Chigunda ndo nimefanya video. Na video yake naona media nyingi zinaanza kusupport kazi yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu na nafurahi sana kuona kazi yangu inatambaa.
Turudi kwa Baraka Da Prince. Ni mshikaji ambaye sasa hivi anafanya poa na Watanzania wengi wanamtambua. Ngoma gani ambayo watu inawezekana hawaifahamu ili kufanya wewe na Baraka mkawa chui na paka?
Ngoma iliyotufanya mimi na Baraka tutengane inaitwa Unadunda. Ngoma Unadunda tulifanya AM Records, lakini badala siku kwenda siku nikaenda kuitambulisha katika media tofauti tofauti. Baadaye nakuja kuikuta yeye kaipost katika Instagram yake kuandika Unadunda na wapa mzawadi mashabiki wangu. Sasa lakini kila nikikaa nikijiuliza Unadunda ni ngoma gani, nikaingia wasafi.com na ikuta Wasafi yani Baraka kaposti ile ngoma wasafi.com. Akasema vipi, mbona katoa nyimbo ambayo nimeimba mimi kairudia yeye kama yeye. Kwa kweli alichokifanya sio kitu kizuri.
Amerudia ngoma nzima au kuna baadhi ya vitu amebadilisha?
Karudia ngoma nzima, hakuna alichokibadilisha. Kila kitu kiko vile vile nilichoimba mimi na yeye kaimba vile vile.
Umeshawahi kumtafuta star yoyote wa kike, awe bongo movie awe mwanamuziki, ukasema bwana mimi nakupa kiasi kadhaa tutafute kiki?
No, sijawahi kufanya kitu.
Na akitokea kwa mfano mtu akikwambia bwana tufanye hivi na hivi ili booster ulipate, utakubali?
Siwezi kufanya kwa sababu kama ipo ipo tu, na kama hamna hamna. Kwa hiyo naweza nikafanya afu pia kawa bure kabisa. Kwa kikubwa naamini na muomba Mungu nisogee pale ninapotaka. Yes.
Mpaka sasa hivi umeachia ngoma ambayo inafanya poa kwa upande mmoja au mwingine. Nataka nifahamu, una mitandao mbalimbali, comment za mashabiki wako zinasemaje?
Comment za mashabiki wangu hata ukiangalia katika YouTube, comment zote nzuri, hakuna comment mbaya hata moja. Yes, comment nzuri sana, zinanifurahisha, zinanipa moyo niweze kufanya kitu kizuri. Na badala hii kuna kazi nzuri sana zaidi ya hii ambayo inakuja. Tunatoa moto, tunaingiza moto.
Umefanya na nani ngoma inayokuja?
Hiyo surprise utakuja kuisikia.
Mimi nataka niibie tu labda kwa haraka haraka, inawezekana ni ya mapenzi, tumeyazungumzia maisha.
Kama hii iliyoisha. Kama hii iliyoisha.
Ukata. Don't shy shy. Yeah. Don't shy shy. Do like that. Do like that. Tena do like that. PELEKA. Pe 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 PELEKA. Oh na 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 na.
YJ, time yako, hebu ongea na mashabiki, waambie kitu gani unawaandalia mwaka huu, kitu gani wategemee kutoka kwako, nini unahitaji kutoka kwao.
Anahitaji support kubwa kubwa sana. Wakitaka kuniuliza chochote waingie katika Instagram yangu YJ_TZ. Watanipata kuniuliza chochote wanachotaka kuniuliza. Na kikubwa ninachokifanya au ninachokitaka, nahitaji kikubwa support sana. Kwa sababu mimi bado niko chini, naomba support ili watu waweze kunisaidia nifike pale ninapopataka. Malengo yangu, mambo yangu yafike sehemu nzuri.
YJ ni huyu hapo, umepata kumsikia mtazamaji. Kikubwa anahitaji support yako wewe Mtanzania na uliyekuwa nje ya Tanzania, kwa namna moja au nyingine uweze kuisogeza game yake. Niseme chao until next time. Kumbuka Pablo Mlatini, kwa nguvu na muda niite Pablo, itakuwa iko njema na iko sawa sawia. Nimemaliza kutoka kipindi hiki hapa cha Timamu TV. Next time.